Nyingine ambayo Mungu ametupa neema tena na kibali. Tuko hapa kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Amina. Tuko hapa kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Haleluya. Tuko hapa kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo aliyekufa pale Kalvari msalabani. Ni jina kuu na ni jina lenye mamlaka na uweza na nguvu, ni jina la Yesu peke yake. Haleluya. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Kama utaandika, andika ujumbe unaosema kukataa kurudi nyuma nilikotokea. Kukataa kurudi nyuma nilikotokea. Haleluya. Andika ujumbe unaosema ninakataa kurudi nyuma nilikotokea. Amen. Utajua si kila nyuma unaweza ukakataa kurudi, lakini tunaweza ukashangaa baada ya muda mfupi utarejea kurudi nyumbani. Lakini ninazungumzia jambo la kiroho zaidi, kwamba ninakataa kurudi nyuma nilikotokea. Unakataa kurudi nyuma nilikotokea wapi? Huko ninakozungumzia zaidi kiroho, au kurudi mahali palipokuwa hapastahili wewe kurudi, maana kuna mahali umetoka na kuna mahali unaelekea. Haleluya. Kila mtu aliyoko hapa kuna mahali alitoka, na sio kila mahali tunapaswa kurudi. Yawezekana umetoka nyumbani utarudi nyumbani, lakini si mahali ni pa kurudi. Amen. Sio kila mahali ni pa kurudia. Maisha yetu ya kiroho tulipotoka, tumetoka na tunatakiwa kwenda mbele, hatutakiwi kurudi kwenye maisha ya zamani. Haleluya. Ndio maana nimesema kwamba unaandika kichwa kinachosema kwamba ninakataa kurudi nilikotoka. Wapi huko? Huko kwenye aina ya maisha ya zamani. Haleluya. Kuna maisha ya zamani tulikuwa tunaishi, na hivyo andika, mimi nakataa kurudi kwenye maisha ya zamani au kurudi nilikotoka zamani. Kila mmoja hapa kuna mahali alitoka zamani. Haleluya. Zamani yako uliyotokea ni ipi? Wewe unaijua. Kila mmoja anajua zamani alipotoka. Kila mmoja anajua mahali alikotoka, na kila mahali alipotoka mtu anajua pale alikotoka. Haleluya. Mwingine alitoka kwenye ulevi, wengine walitoka kwenye uganga, wengine walitoka kwenye uchawi, wengine walitoka kwenye masengenyo, wengine walitoka kwenye magombano na hali kadhalika, alitoka kwenye zile tamaduni. Naomba ukiwa umekaa kule nyuma, kama una nafasi mbele unaziona zipo, sogea ukae mbele. Umejipanga kwenye msafara, utasema huko kwenye cheni ya risasi unataka yaani kwamba mtu akipiga risasi awapige wote mpaka nyuma. Kaa huku zigzaga, usikae nyuma ya mgongo wa mwenzako, nafasi zikiwa zipo pale kanisani. Haleluya. Inatokea mimi ninapolingana kukuona na wewe na wewe unaponiona, ina maana sana katika ibada au katika mwalimu. Haleluya. Mwalimu mwenye anajua shabaha, anajua kwa nini anahitaji wanafunzi waweze kumuona na yeye aweze kuwaona, kuna maana sana. Vile vile Mungu anatutegemea kutuangalia kupitia toni zetu, kusikia. Kitu cha kwanza Mungu anategemea kwanza kutoka kwetu ni kusikia, kisha toni zetu na hali kadhalika tunavyoona. Haleluya. Haleluya. Sasa tutaenda kwenye kitabu cha Waefeso kama tunavyoendelea na somo letu, lakini tutakwenda kwenye kitabu cha Waefeso. Nitarejelea mstari mmoja tu wa 19 kutoka mstari tuliosoma kile kipindi cha wiki iliyopita. Nitaurudia mstari wa 19 na kuendelea mstari wa 20. Hapo ndipo nitaenda kuzungumzia somo letu la leo. Kwa nini Mtume Paulo ameandika kitabu hichi cha Waefeso? Kitabu hichi kiliandikwa makusudi kabisa kwa waamini wa Efeso waliokuwa wamemwamini Yesu. Kitabu hichi hakikuandikwa kwa watu wasioamini, kiliandikiwa kwa kanisa ambalo ni la Kristo Yesu. Amina. Awali ya kwanza utambue kitabu hiki cha Waefeso kimeandikwa kwa watu waliokwisha kuamini. Kiliandikwa kwa kanisa la Efeso. Paulo anaandika waraka huu kusudi maalum na anawaandikia Waefeso waliokwisha kuamini. Haleluya. Haleluya. Waefeso waliokuwa wamekwisha kuwepo makanisani. Amina. Na alikuwa amelenga mambo muhimu sana kwa ajili ya watu wa Efeso, kuwasaidia ili waweze kuendelea kuishi katika maisha ya kiroho. Kitabu kiliandikwa mwaka wa 62 BK kabla ya Kristo, ni baada ya Kristo, sio kabla ya Kristo, ilikuwa ni baada ya Kristo.
Kuja ulimwenguni mwaka wa 62 kiliandikwa kitabu hiki. Amina. Mwandishi ni Mtume Paulo. Mwandishi ni Mtume Paulo mwenyewe, aliliandikia kanisa. Amen. Kulikuwa na makusudi. Mwandishi wa kitabu aga anaandika na makusudi, aandiki tu bila kusudi. Kitabu kina makusudi. Kusudi kuu lilikuwa la kwanza ni Paulo kuandika waraka huu wa Efeso. Ilionyesha katika Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 17 ni kwamba maombi yake alitamani kwamba wasomaji wake wasonge mbele katika imani, pendo, hekima na ufunuo wa Baba wa utukufu, kwa moyo wote tumaini waishi maisha ya kibibilia yanayompendeza Yesu Kristo, maisha ya kumpendeza Bwana Yesu. Amina. Kwa hiyo tumaini, kuandika kwa mtume kusudi kuu lilikuwa ni kuandikia Waefeso wazidi kusonga mbele katika imani, katika upendo, katika hekima na katika ufunuo, katika kumjua Mungu. Amina. Amina. Hichi ndio kitu kusudi kubwa la mwandishi. Amen. Kusudi hilo alilenga kuandikia waamini ambao lilikuwa ni kanisa la Efeso. Amen. Kwa hivyo waraka huu unasomwa leo kwenye makanisa yetu kama hivi leo, ili utusaidie sisi kuendelea mbele. Amen. Sio kurudi nyuma. Amen. Ili utusaidie sisi kwenda mbele. Tasoma mstari huu wa 19, na kitabu kiliandikwa hasa kwa watu wa mataifa kama sisi, na wale watu walikuwa Efeso ni watu wa mataifa pia. Amen. Walikuwa ni watu wa taifa. Amen. Ambao Mtume Paulo anasema mstari wa 19, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani, bali ninyi sivyo mlivyofundishwa Kristo. Mstari ule wa 20 unasema, lakini ninyi sivyo mlivyofundishwa, mlivyojifunza Kristo. Ana maana anatuambiaje? Mtume anasema kwa mstari wa 19, anamaanisha kwamba watu wa mataifa baada ya kufa ganzi, wa mstari wa 19, ukisoma wa 16 mpaka wa 17, wa 18, wa 19 kwenye Waefeso sura ya 4 mstari huo wa 19, Biblia inasema baada ya kufa ganzi mioyo yao, baada ya kufa ganzi wanajitia katika ufisadi ili wapate kufanyiza kila namna ya matendo yasiyofaa machafu. Amen. Paulo alikuwa anawaonya watu wa kanisa baada ya kuondoka kwenye hali za umataifa, maana mataifa walikuwa ni watu wenye tabia ambazo wanajichanganya na kuendelea na ibada ya sanamu na kuendelea kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Paulo akaja akilisiri kanisa la Efeso akiwaambia kwamba wasiwe kama watu wa mataifa ambayo mioyo yao wakishajitia ganzi wanajiingiza kwenye mambo ya ufisadi ili waweze kufanya kila aina ya tabia, waweze kufanya kila aina ya machafuko ama aina ya uchafu wa kila aina. Paulo anasema ninyi sivyo, mstari wa 20, ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Maana yake nini? Kwamba wenyewe walivyomwamini Kristo ilikuwa ni tofauti na watu wa mataifa. Amen. Kwamba wenyewe walivyojifunza kuhusu habari za neema ya wokovu na walivyojifunza kuhusu Yesu alichokifanya kwenye maisha yao ilikuwa ni tofauti na watu wa mataifa, walikuwa bado hawajasikia. Amen. Kwa hivyo wapendwa, sisi tuliosikia habari za Kristo tunapaswa kuenenda tofauti na watu wa mataifa. Tunapaswa kufanya zaidi tofauti na watu wa mataifa. Hata kusema kwetu, kutenda kwetu kuwe tofauti na watu wasioamini. Haleluya. Amen. Mstari wa 20 anasema sivyo ambavyo wenyewe mlijifunza kuhusu Kristo. Hapana. Mstari wa 21 unasema hivi, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye kama kweli ilivyo katika Yesu. Anasema ikiwa kama mlisikia na mlifundishwa katika yeye Kristo Yesu, na kama ukweli ulivyo ndani ya Kristo mliofundishwa. Mstari wa 22 utatuambia, anasema mlivyofundishwa katika Yesu. Basi mstari wa 22 anasema uvueni kwa habari ya mwenendo wa kwanza Utu wa zamani. Anasema muuvue kwa habari utu wenu wa kwanza, ule utu wa zamani ule. Mtume Paulo anazungumzia hapa, anasema huo mstari wa 22, uvueni kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani. Muuvue kwa habari ya mwenendo ule utu wa kwanza, muuvue, muuvue, muuvue. Anasema kwa habari, mstari wake wa 20 na huo wa 22 unaishia hapa. Anasema mkivua kwa habari utu unaoharibika kwa kuzifanya tamaa, kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Anasema muuvue utu wenu ule wa kwanza unaoharibika. Ule utu wa ngapi? Wa kwanza unaofanyaje? Ule utu ulikuwa unaharibika. Anasema tuuvue kwa mwenendo, anasema muuvue kwa mwenendo ule utu wa kwanza unaoharibika, muuvue kwa habari ya kufuata tamaa zenye kudanganya. Huo utu ulikuwa upo katika hali ya kuvaa vazi lenye lipo kwenye tamaa zinazoweza kudanganya. Hizo ni ile vazi ambalo mtu unaweza kulivaa kwa kutamani, kwa kuona, ama kwa kufikiri, ama kwa kufanyiza kabisa, hali ikaonekana hilo ni vazi mtu anaweza akalivaa. Anasema unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Anasema ule utu wa kwanza tuuvue, zile tabia za mwanzo zinazotuingiza kwenye vazi la uharibifu, anasema tuzivue kwa mwenendo wa utu wa ndani. Huo ni utu wa ndani unaoharibikaga, sio utu wa nje. Utu wa ndani ni ule unaoharibika. Utu wa ndani ndio unaweza kupotezwa katika wokovu au neema ya Kristo. Utu wa ndani ukiharibika utaharibu hata utu wa nje, na utu wa nje ukiharibika utaharibu na ule wa ndani. Haleluya! Kwa hiyo anasema mvue kwa mwenendo huo utu wa kwanza unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Paulo anawaambia kulikuwa na tamaa zenye kudanganya katika ulimwengu wanaoishi. Watu wa mataifa walidanganywa na tamaa mbalimbali za macho. Kwa hivyo alipokuja kwa kanisa anawaambia, jamani, mziepuke hizo hali zinazoweza kuwadanganya, kuwarudisha tena hali ya utumwa wa zamani au kurudi kule kwenye maisha ya zamani, bali muivue hiyo hali kabisa ya utu unaweza kuwapoteza. Mstari wa 23 unasema, Mtume Paulo anasema, analiambia kanisa tena, mfanywe upya katika nia zenu, mkauvae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Mstari wa 23, Mtume Paulo anakazia kuwaambia waondokane na ile asili ya watu wa mataifa, waondoke, wauvae utu upya, wasirudi nyuma, wauvae utu mpya, mtu mpya usioharibika, huo utu upya usioharibika, Mtu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kuna mambo matatu hapo. Matatu. Hapo kwenye mstari wa 23 kuna mambo matatu ya msingi Mtume Paulo anaeleza. Nia yake ni kwamba kuvua utu, kuvaa utu mpya. Ni mstari wa 24. Wa 24. Kwanza wa 23 amesema mkavae, mkauvue na mfanywe upya katika nia zenu. Kwamba alikuwa anazungumzia kwa habari ya kufanya upya katika nia. Unajua nia waga inaharibika, nia ndio inaweza ikaharibika. Nia ya kutenda kitu, nia ya kufanya kitu, kiwe chema ama kibaya, iko kwenye nia. Haleluya. Nia ndio inaweza ikapokea kufanya mambo. Ile nia gani? Nia anasema mkavae utu upya katika nia zenu, kwamba tunavaa utu upya ndani ya nia zetu. Haleluya. Nia ndio zinaweza kuwa kufanya mambo mapya. Nia ndio inaweza kufanya mabaya au nia ndio ikafanya mazuri. Mkafanye upya katika nia zenu. Nia ndio inao nia. Haleluya. Neno nia ni lile ambalo nia ya mtu nia yake ni kitu gani? Mtu anasema nia yangu mwaka 2023 au mwaka 2024 niwe nimefika mbali sana kimafanikio. Nia. Haleluya. Kwa hivyo anasema nia za watu wa mataifa zilikuwa zimetiwa giza, zimetiwa giza, zimeharibika.
na ziko katika hali ya uharibifu. Kwa hivyo anasema mkauvue utu huo wa kwanza wa utu wa zamani unaoharibika, mkauvae mtu mpya ndani ya nia zenu. Amen. Mkavae utu mpya, mkavae utu mpya ndani ya nia zenu. Mstari wa 24 anasema mkavae mtu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu na kweli. Haleluya. Mstari wa 24 anatuambia kwamba ni kwenda sasa kabisa kujikita kwenye hali, kuondokana na ule watu kule, kuondoka kwenye ule umataifa, kwamba mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya kimungu, ulioumbwa kwa namna ya Mungu, mkavae mtu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu. Paulo anataka kuwasihi watu hawa wa kanisa. Nimesema waraka huu uliandikwa kwa kanisa. Anasema waondoke kabisa kwenye mwenendo wa zamani, kwenye maisha ya zamani, waende wakavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu, ule ulio wa haki tena wa utakatifu na ule wa kweli. Amen. Huo ndio utu au ndio ambao unaweza ukaleta majibu kwenye maisha yetu, au ndio unaweza ukaleta maana kwenye wokovu wetu, ni ule utu wa haki, utakatifu wa kweli. Amen. Huo Mtume Paulo anasema naomba muondokane na ule wa zamani, muende kabisa mkavae utu mpya ulio katika hali ya kimungu, huo ulio katika haki na ule uliokuwa katika utakatifu na ule wa kweli. Haleluya. Anawaonya watu wa kanisa, anawaambia waende katika utaratibu huo, wauvae mtu mpya ulioumbwa kwa namna ya kimungu, ulioumbwa kwa namna ya kimungu, haki, utakatifu na kweli. Haleluya. Huo ndio tulioumbiwa watu tuliomwamini Kristo ili tuenende nao. Mstari wa 25 alisema, basi vaeni, uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu kiungo kila mmoja kiungo cha mwenzake. Huo mstari wa 25 Mtume Paulo anakataa tusienende kama watu wa mataifa waliokuwa wanatenda mambo ya ajabu. Anasema basi mkauvue uongo kila mtu na mwenzake. Haleluya. Anasema basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Mstari wa 25 Mtume Paulo anatusii, anatuambia jambo la msingi la kufanya. Basi ni sisi kuondoka kwenye hali ya uongo kama kanisa. Analiandikia kanisa la Efeso waraka huu kwamba waondoke kwenye hali ya uongo, waende wakazungumze ukweli mtu na jirani yake. Haleluya. Mtu na jirani yake waanze kuzungumza ukweli kwamba walitoka kwenye maisha ya zamani, haina budi tena kuendelea kukaa wakizungumza uongo na kuambiana uongo. Basi waondoke kabisa kwenye desturi za watu wa mataifa ambao kwao ilikuwa ni hali ya kawaida kuambiana uongo, kushiriki mambo ya uongo na kufanyiza mambo ya uongo. Basi anasema ondokeni nyie. Anasema ondokeni hapo, ninyi sio hivyo, ondokeni. Kwa hiyo tunaona waraka huu kwa ajili ya kanisa, analaambia basi vueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja kiungo cha mwenzake. Kwa sababu gani hataki uongo uendelee? Ni kwa sababu kila mtu ni kiungo, kiungo kwa kila mtu na mwenzake. Kila mtu ni kiungo kwa mwenzake. Huyu aseme ukweli amwambie mwenzake, na huyu mwenzake amwambie ukweli. Amen. Kwa maana tu kiungo kwa kila mtu kwa mwenzake. Amina. Hivyo sisi ni viungo katika kazi ya mwili wa Kristo, ni viungo kwenye madhabahu ya Mungu. Ni ajabu sana kama sisi viungo katika mwili wa Kristo tuanze kuambiana uongo. Ni lazima tuwe wa kweli kuitenda kazi ya Mungu katika kweli. Kila mmoja asimame nafasi yake akifanya kweli, maana tu kiungo kila mmoja kwa mwenzake na katika mwili wa Kristo. Haleluya. Ndio maana nasi kwamba sisi tuuvue uongo. Watu wa mataifa walikuwa waongo. Ilikuwa sio kazi kuongea uongo. Ilikuwa sio kazi kuendelea kuabudu miungu ya kigeni, kushiriki ibada zilizokuwa za wafu, kuenenda na tabia zisizoendana za kimungu. Haleluya. Kuendelea katika hali ya uchafu na unajisi. Amen. Sema basi uvueni uongo mkavae kweli kila mtu na jirani yake, Kwa maana tu kiungo kila mmoja kiungo kwa mwenzake. Amen. Kwa hiyo kama tukisimama kama kiungo kwa kila mmoja kiungo kwa mwenzake, tukisimama katika kweli ya Kristo, mwili wa Kristo utazidi kujengwa na kuimarika katika upendo na kukua, ukiendelea kujijenga wenyewe na kukua kabisa. Amina. Kwa hivyo mtume alikuwa anaonya mambo haya kwa kanisa. Hakuandikia waraka huu kwa watu wasioamini, alikuwa analionya kanisa. Amen. Mstari wa 26 Biblia inasema muwe na hasira wala msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Paulo akawasihi akawaambia, muwe na hasira lakini msifikie hali ya kutenda dhambi. Maana yake anasema uchungu wenu msikae nao mpaka jua likazama, toka asubuhi mpaka jua likazama. Anatamani kwamba muwe ni watu ambao mna hasira lakini mnajua kutubu kwa haraka kabla ya jua kuzama ama kupambazuka. Haleluya. Maana yake anataka muwe watu wa toba. Kama umejua umemkosea mwenzako, rudi mapema ukatubu, na hapo utazidi kujenga mwili wa Kristo ama ushirika wenu. Hivyo analisii kanisa, mpendwa. Haleluya. Anakataa kurudi kwenye mambo ya zamani. Zamani mlikuwa mkipigana, mkikosea unasema nenda wala usinijue na mimi sikujue. Paulo anasema hataki hiyo habari. Anataka habari ukiwa na hasira, jua lisichwe mkiwa na uchungu wenu moyoni. Kuna watu ni mafundi wa kukaa na uchungu mpaka miaka, mpaka miezi, mafundi. Na wanakuja makanisani wanasema nimeokoka. Roho ya toba hakuna, rehema hakuna, roho ya msamaha hakuna, kila siku ni kukamatilia tu watu. Paulo anakataa hayo, anasema ni maisha ya zamani, ni kurudi kule kwenye tabia za zamani, ni kurudi kwenye maisha ya zamani. Anataka tubadilike, tuseme kweli. Ukimsamehe umemsamehe, ukisema ndiyo ndiyo, kweli kweli. Anakataa maisha ya kipumbavu yale ya zamani. Maisha hayo yalikuwa wanaishi wapagani, watu wa mataifa walikuwa wanaishi hayo maisha ya kipagani, maisha ya ajabu, maisha yasiyokuwa na msamaha. Mtu akisema jino kwa jino, hakuna kurudi nyuma. Kwa hiyo Paulo anakataa, mstari wa 26 anatuambia basi uchungu wenu msichwe nao, jua lisichwe mkiwa na uchungu wenu. Lakini anataka tutubu, tuwe ni watu wa kuachilia rehema kama watu tuliyemjua Mungu, tusiyerudi kwenye maisha ya zamani. Mtu akikukosea unasema lazima utanijua, utanitambua, unajipanga na kujipanga, unamnywea na maji, unasema atanitambua ili uweze kumsema vizuri. I don't know. Anasema neno ni kuondoa uchungu mioyoni mwetu. Amen. Mwe na hasira msitende dhambi, ni 26 nimesema, wala msimpe ibilisi nafasi. Mstari wa 27 wa Efeso sura ya 4, Mtume Paulo neno lake la mstari huo anasema msimpe nafasi nani? Ibilisi ana uwezo wa kupewa nafasi kwenye maisha yetu. Amen. Paulo analiambia kanisa kwamba msimpe nafasi ibilisi. Unaweza ukampa nafasi ibilisi kupitia mawazo yako, akili zako, njia zako, matendo yako, ukampa ibilisi nafasi. Amen. Anakataa kwa sababu watu wa mataifa walipojitia ganzi mioyo yao na kufanyiza kila tendo la ufisadi, Paulo aliwaona watu wa mataifa wanavyofanyiza, mioyo yao iliingia ujinga, ilikuwa na giza kwa sababu ya ugumu wao wa kutokupambanua mambo. Na baada ya kuingia kwenye ganzi, wakaanza kuingia kujitia kwenye ufisadi, kutenda mambo mengi ya ajabu ajabu. Haleluya. Paulo anakataa, anasema mstari wa 27, wala msimpe ibilisi nafasi. Kanisa, unaweza ukampa ibilisi nafasi. Amen. Ukiwa na tamaa mbaya utampa ibilisi nafasi. Amen. Unaweza ukampa ibilisi nafasi kwa kuwa na tamaa mbaya, kuwa na hasira zisizokuwa na mpango, na kushindwa kuwa na mtu wa rehema, na kubeba vitu moyoni, utampa nafasi ibilisi. Haleluya. Kwa mfano, uriziki na maisha ulionayo, unatamani. Mungu amekupa wewe visi ulivyo, amekubariki hivyo ulivyo, unapaswa urizike. Sasa ukiwa ni mtu mwenye tamaa, unatamani vitu, utakuja kuingia kwenye vitu vyenye havifai. Haleluya. Utajikuta unatamani kila unachokiona unakitamani, utakuja uingie na chaka bovu, na kupitia hiyo utafungua mlango, utampa nafasi shetani kwenye maisha yako. Amen. Kwa mfano wa mama, mnapenda kuvaa, napenda kuvaa.
Kimwona fulani kapendeza, na mimi napenda nivae, na mimi nataka kama fulani, na mimi nataka fulani, nataka kama fulani. Itafikia sehemu utaingia moyo wa tamaa, utaingia kutenda dhambi ya tamaa, ni ili upate kile kitu kizuri uweze kuvaa. Aidha uwezekana utaiga kuvaa, utakuja kuvaa na vitu vyenye havivaliki kwa sababu ya tamaa. Na wababa ni vile vile, unaweza ukatamani nivae kama fulani, nivae kama fulani. Unaweza ukajikuta umeingia ukaenda kuvaa ukashusha chini mkanda kidogo ukasema nakuwa kijana, kumbe umevaa, umempa nafasi ibilisi ya kuvaa kijinga na ukapoteza heshima mbele za Mungu, ukajikuta umeingia kwenye hali ya kijinga. Watamani kuvaa suti, viatu vizuri kama fulani. Usipokuwa na bidii ya kutafuta, utaingia kuiba, utajikuta umetengeneza mlango wa kumpa nafasi, mlango wa kupita. Amen, tunaelewana? Efeso, Paulo aliliandikia kanisa lililokuwa linaishi katika mji wa Efeso, ni Uturuki ya leo, ambayo unaisikia ipo Uturuki leo. Kulikuwa na makanisa 7 Asia. Mwaka wa 62 Paulo anaandika kitabu hichi kabla ya Kristo, baada ya Kristo kuwa amepaa. Paulo amehubiri Injili, kanisa limeingia katika hali ya kurudi nyuma, kuangalia matendo yasiyofaa, kutamani vitu visivyofaa, kwenda na picha zisizofaa, kumiliki na kutamani kumiliki visivyofaa. Wa mataifa walikuwa hivyo. Paulo anasema msienende kama watu wa mataifa tena. Wenyewe walienenda kwa, walikuwa nia zao, walikuwa kwenye ubatili wa matendo yao, maisha yao waliingia kinyume. Hivyo ninyi mlivyojifunza Kristo sivyo. Nyinyi hamkujifunza Kristo hivyo, bali anasema muuvae utu ulioumbwa upya wa mfano wa Mungu wa haki, utakatifu na ukweli. Amen. Bali mkauvue uongo, muweke pembeni. Kila mtu na jirani yake waseme kweli, katika jambo waseme kweli, na iwe kweli. Katika huo ukweli utaleta baraka kwenye maisha yetu. Watu wengi wanafikiri wakiongea uongo watakuwa wametatua tatizo. Hapana, ukweli ndio utakuleta kwenye hali ya kutatua tatizo. Amen. Amen. Uongo ni dhambi. Mstari wa 28, Mtume Paulo alisema nini kwenye mstari wa 28? Mwibaji asiibe tena, bali afadhali mfanye juhudi kutenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Paulo akaliambia hili kanisa, mstari wa 28 baada ya 27 alisema usimpe nafasi ibilisi asipate nafasi tena, wala msimpe nafasi ibilisi. Wa 28 anasema basi mwibaji asiibe tena, bali kila mtu awe na nguvu ya kufanya kazi ili apate cha kuweza kumpatia yule anayohitaji. Haleluya, haleluya. Paulo analisihi kanisa hili kwamba kila mtu awe mwenye juhudi ya kufanya kazi na apate kitu cha kuweza kumsaidia anapomuona mtu ni mhitaji. Haleluya. Ili asije akanaswa kwenye mnaso wa shetani. Haleluya. Hivi tunanielewa anachosema? Paulo anasema mwibaji asiibe tena, bali kila mtu afanye kazi yeye mwenyewe kwa juhudi, tena apate kitu cha kumgawia mhitaji, ili shetani asiwe na nafasi ya kuiba. Amen. Tutakapomuona rafiki yetu anakosa cha kuiba, amekosa kitu, mimi ambaye mwenye nguvu ninacho, nimefanya, nitapeleka kwa mhitaji nimpe, ili nafasi hiyo shetani asipate kuiba tena. Haleluya. Shetani anaiba. Ninazungumza mstari mmoja mmoja ili nikiwa na maana uweze kuelewa. Watu wa mataifa walikuwa na tabia. Mtume Paulo akisema hivi anazungumza msienende kama watu wa mataifa, ule mstari wa pale 17. Msienende tena kama watu wa mataifa. Wenyewe walienda wakiwa na nia zao zikiwa na ubatili, zilikuwa kinyume na Mungu. Amen. Anaposema hapa kwamba kila mtu awe na uwezo wa kufanya kazi ili apate cha kumgawia mhitaji, ndivyo kanisa la Kristo linapaswa kuwa. Kila mtu aliye mzima katika akili, katika ufahamu, lazima awe mtendakazi ya mikono. Sio tu kwamba tumeokolewa kiroho, tunapaswa kukaa tuombe kiroho Kama kwenye kanuni moja ambayo tulikuwa tunafundisha watu wa uinjilisti, wanaamini kwamba Mungu yeye kila wakati ni Mungu kama refa ambayo yuko tayari akimkuta mtu na kosa anapiga kipenga tu prrr, na kumpiga kwenye adhabu. Mungu sivyo. Mungu sio kama tu mtoa zawadi tunayengojea haje atupe zawadi, atutunuku na zawadi. Hapana, Mungu sivyo. Mungu sio kama Mungu aliye mbali alituumba na tuwezi kumfikia tena. Hayo ni mawazo ya uongo kwenye akili zetu. Mungu ametuumba na ana uwezo wa sisi kuwa naye milele. Ndio maana tunatakiwa kitu kimoja, kwamba ametuumba tusikae tu tungojea atatudondoshea tu kama kunguru anavyokunya mavi juu kule, trrr, yadondoke chini, mwewe trrr, chini. Watu wengine wamekaa hivi wanasubiria ni kwamba Mungu alituumba atatudondoshea tu zawadi kutoka chini. Mungu anataka tufanye kazi kwa mikono yetu. Ndio maana Mtume Paulo amesema asiyefanya kazi, asiyetaka kufanya kazi na asile. Haleluya. Haleluya. Watu wengine wanafikiri Mungu ni kama refa. Mawazo hayo ni ya uongo, kwamba tunapokosea tutakaporudi mbele za toba za Mungu kwa uaminifu, Mungu atatusamehe. Tukifanya makosa tukirudi Mungu kwa uaminifu atatusamehe, lakini hataki turejee katika hayo, maana haujui saa wala wakati wa kurudi mwana wa Adamu. Amen. Kama kuna vitu vya kuchukia, chukia sana aila upande kitu kinaitwa dhambi. Chukia sana ndani yako. Chukia sana kurudi kwenye maisha ya zamani. Yale maisha ya zamani ni ya umaskini, yale maisha ya zamani ni ya kuchokesha, yale maisha ya zamani ni ya kutaabisha. Haleluya. Mstari huo ni wa 28. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi kutenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kitu cha kumgawia mhitaji. Paulo anawaambia waumini, yani ni heri ujitahidi ufanye kazi, hata ukimwona na mwenzako ana upate kumgawia. Haleluya. Kuliko kuingia kwenye tamaa mbaya, kutamani vya wengine, kutamani wizi. Utakuingia kwenye wizi, utaingia kwenye hali ya kuiba. Haleluya. Mstari wa 29. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Paulo mstari wa 29 analionya kanisa la Efeso na kulifundisha kanisa la Efeso. Anasema bali neno lolote lililo ovu lisitoke kwenye vinywa vyenu, bali litoke neno jema lenye kujaa neema ya kuwafaa wahitaji. Haleluya. Haleluya. Anasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Haleluya. Kuna watu tumeokolewa humu ndani. Amen. Kuna watu tumeokolewa humu ndani, bado kwenye vinywa vyetu kunatoka maneno hayawezi kuwafaa wahitaji. Bado hayawezi kuwafaa wahitaji. Wahitaji ni watu gani? Wahitaji ni wale watu wanaohitaji kuja katika shamba la Bwana, kwenye wokovu tulionao sisi. Wapo watu wanahitaji kuingia. Sasa wanasikia maneno yako ni mabaya, ukizungumza kidogo matusi, umetukana mtoto, ukizungumza hivi umezungumza maneno mabaya, kinywa chako kinazungumza vibaya, maneno mawili matatu matusi. Mungu hapendi, anakataa. Mstari wa 29. Neno lolote lililoovu lisitoke kinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wasikiaji. Ili neno liko kwa watu hawa, kwa watu wangapi? Kwa watu hawa wawili. Paulo, ili neno kutoka kwa mtu aliyeamini anataka liende kwa watu wawili. Litoke neno atakayelisikia mtu anayehitaji, na wale watakayelisikia hilo neno liwape neema. Amen. Amen. Sijui unanisikia vizuri?
Anazungumza hivi akiwa anamaanisha, akiwa amemaanisha neno lolote ovu lisitoke kinywani mwako. Wewe ni mtu uliyebadilishwa kutoka kwenye hazina ya vyombo vya giza. Amen. Kutoka kwenye mamlaka za upande wa pili, kutoka kwenye upande wa shetani, umeletwa katika upande wa nuru. Anasema kila neno litoke likiwa ni jema, litakalomfaa muhitaji na litamfaa kumpa neema msikiaji. Haleluya, amen. Paulo alikuwa ameona tabia za watu wa mataifa, maneno yao. Hata huko kwenu wapo watu kama hao, maneno yao ni makali kama nini, kutukana watoto zao matusi yale yale ambayo ni ya nguoni mwao, hawashindi kufanya hivyo. Na nyinyi wapendwa, kama mtarudi kwenye maneno ya hivyo, je, ni maneno gani yatakayowavuta hao watu yawalete katika upendo wa Kristo? Eti ni ya maneno gani? Kama sisi watu ambao ni wa nuru tukizungumza maneno ya watu wa gizani, je, hayo maneno yetu yatawezaje kuwavuta hao walioko huko nje wapate neema? Hiyo neema ni kupitia maneno yako. Wewe umekazana tu kusoma Biblia yako, sijui unanisikiliza mimi. Biblia yako utaisoma alafu utakuwa unielewa. Niko kwenye kuzungumza, siko kwenye kusoma Biblia. Nimeshasoma mstari tumeondoka nao. Sasa hizi ni wakati wa kunisikiliza vizuri. Haleluya. Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nafundisha, nataka wewe usikie na uondoke mahali, sio ubaki mahali. Amen. Sijaja hapa kupoteza muda, nataka uondoke uende mahali pengine. Maneno ya mtu aliyoamini yanatakiwa yampatie muhitaji jema, na anayesikia yampatie neema, wokovu, yampatie neema. Neema ni kitu kunachokipata bure, yampatie neema anaposikia. Neema ya Mungu ije kwake, na yule muhitaji apate jema kutoka kwako kupitia yale maneno. Haleluya, amen. Kwa sababu anasema maneno yenu yakolee munyu, maneno yenu yakolee munyu. Paulo anasema katika Wakolosai, mnapoenda huko nje muukomboe wakati, maneno yenu yakiwa yamekolea munyu, kwamba mnapoenda huko nje wakati mnawakilisha, hata mnapozungumza maneno ya Kikristo, mnapozungumza maneno yenu yakolee chumvi. Chumvi inabadilisha, si ndio? Ladha inakuwa kwenye mboga nzuri, si ndio? Paulo anataka maneno yetu yawe na neema. Neema maana yake nini? Neema ina uwezo wa kubadilisha. Neema ina uwezo wa kubadilisha, kwamba ninazungumzaje na rafiki yangu, jirani yangu, anayenisikia anasikia nini kutoka kwangu. Haleluya. Watu mliookoka mnapaswa kuwa makini kuliko wasiookoka, ili muweze maneno yenu yawalete ndani. Anasema maneno yenu yakolee munyu, yawe na uwezo wa kubadilisha, sio na uwezo wa kuharibu. Haleluya. Kwa sababu ninyi sio watu tena wa mataifa, mwenendi kama wa mataifa walioenenda katika ubatili wa nia zao. Nia zenu nyie zimekombolewa na zimeumbwa katika utu wa Kristo, yani utu wa Mungu ndani yake. Utu wa Mungu tulisoma tukaona Mungu ni pendo, na tunda la Roho ni pendo. Kwa kuwa Mungu ni pendo, nao tunayeishi katika upendo tunatakiwa tuongozwe na upendo wa Kristo. Haleluya, haleluya. Mstari ule wa 20 Paulo alisema kwa habari ya kanisa hili. Oh, wa 30. Wa 30. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu. Anamaliza kwa kusema mstari wa 30, anaanza ukurasa mpya kwamba wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Amen. Kwa sababu kuna maneno ambayo yakitoka ni ya ovyo, Roho Mtakatifu anahuzunika. Amen. Maneno ambayo yanaleta faraka, maneno ambayo yanaleta maumivu, maneno ambayo yanaleta magomvi, maneno ambayo yanaleta utengano, maneno ambayo yanaleta unajisi, yanamhuzunisha Roho Mtakatifu. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Amen. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri Kwa ukombozi mlionao leo. Amen. Amen. Roho Mtakatifu ni kama muhuri. Haleluya. Ni muhuri. Amen. Tunaelewana? Roho Mtakatifu ni nani? Ni muhuri. Amen. Nataka nikuonyeshe muhuri hapa ili uelewe. Amen. Kwenye kila kitu huwa kuna muhuri unagongwa kuwakilisha hiyo mali. Amen. Kwa mfano hiki kitabu ni Biblia inayosema muhuri wao wa chama ni huu hapa. Au nionyeshe muhuri huu unaonyesha hiki kitu ni mali ya huyu mtu, kampuni hii. Unaona huu muhuri? Huu muhuri unatia uhalali wa kwa hii ni mali halali ya mmiliki wa hichi kitabu. Amen. Huu ni muhuri. Biblia inatuambia, Mtume Paulo analiambia kanisa kwamba msimuhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye aliwatia muhuri kipindi cha ukombozi wenu, kipindi cha wokovu wenu. Amen. Yeye ndiye aliyowagonga muhuri kwamba ninyi mmekombolewa. Haleluya. Kwa nini Paulo anasema tusimuhuzunishe Roho Mtakatifu? Kwa sababu ndiye muhuri wa wokovu wetu au maisha haya tuliyoyaanza. Amen. Roho Mtakatifu anaweza kuhuzunishwa kwa tabia zetu, kwa maneno yetu, mienendo yetu na maisha yetu yaliyo machafu, anahuzunika. Amen. Roho Mtakatifu anahuzunishwa na tabia zetu tukirudi kwenye tabia za kwanza, kwa sababu tulipokuwa kwenye tabia za kwanza, tulipoondoka, yeye alikuja kutugonga muhuri, kututhibitisha sisi ni mali ya Kristo au ni mali ya Mungu kwa ukombozi aliofanya pale msalabani. Amen. Wala msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Wala msifanyeje? Msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Amen. Msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu ni wa nani? Wa Mungu. Amen. Ngoja nikupe mfano kidogo, na huu mfano uchukue ukaufanyie kazi kwa nguvu sana na kwa juhudi. Nilipokuwa mganga kienyeji kulikuwa na marufuku mengi tu, lakini marufuku ya kwanza ambayo yalikuwa yametolewa kwenye maisha yangu wakati napandisha pepo, marufuku la kwanza ni kula nyama ya nguruwe, yule nguruwe kitimoto. Amen. Nilikuwa nimepigwa marufuku kwa sababu nilikuwa na majini. Majini wengi hawakubaliani na vitu, aiza mtiririko wa vyakula fulani fulani, ni marufuku. Kitu kingine ilikuwa ni marufuku kabisa kuwa na wanawake zaidi ya mmoja katika uganga wangu. Unanielewa? Ilikuwa ni marufuku. Kama nitakuwa na wanawake zaidi ya mmoja, uganga utakufa. Ni nani hao? Ni mapepo. Unasikiza? Hao ni mapepo, ni roho kutoka kwa nani? Kwa shetani. Sikiliza kwa makini, kwa sababu kilichofanyika pale, nimefunga agano na shetani na maelekezo na yapewa sasa. Kitu cha pili ilikuwa ni marufuku kabisa. Cha tatu ni marufuku, yani kuweza kufanya kwenda kwenye hali ya uchafu uliye kinyume na wanavyotaka wale majini au wale mapepo. Amen. Mapepo hawa walikuwa na masharti, na kwamba nikienda kinyume na masharti, baadhi ya masharti hayo hawafanyi kazi, hawaji. Haiwezekana watanitia hata magonjwa ama kunitia maumivu. Na kwa maana hiyo aliyeumia ni yule Mungu shetani ambaye mwanzilishi wa kazi zake, sababu yule roho anayekuja ndani yangu kipindi nafanya uchawi sio roho wa Mungu, ni roho kutoka kwa shetani. Hapa tunasikia kwamba tusimuhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Mungu ambaye alitutia muhuri hata siku ile ya ukombozi. Amen. Kwa hivyo tutakapofanya vitu vibaya, Kwenye maisha yetu ya Ukristo tuliyoanzisha haya ya wokovu, tutamhuzunisha Roho Mtakatifu, ataondoka, atakaa mbali na sisi. Haleluya. Hata sauti ya Mungu tutakuwa tunaitafuta kwa tochi. Kwa tochi utaitafuta sauti ya Roho Mtakatifu, ya Mungu kwa tochi ili uisikie. Na hapo ndipo itakuwa giza na hutasikia tena chochote mbele yako. Utaanza kuwa unafanya kila namna pasipo hofu ndani yako. Hofu itaondoka, utakuwa ni mwenye juhudi kutenda dhambi, hutakuwa na hofu tena kwa sababu Roho Mtakatifu amekuacha. Haleluya. Mapepo hao wanapokuwa umewauzi, wanapoondoka kipindi hicho tunafanya kazi hizi, wakiondoka unabaki hauna tena ujasiri wa kufanya chochote ambacho kinahusiana kuharibu ama kutengeneza madawa au kwenda sehemu za makaburi. Hutaweza kwa sababu wamekwisha kuacha, umebaki peke yako. Sijui kama tuko pamoja hapo, tunaelewana eh? Roho Mtakatifu anatakiwa kutunzwa. Haleluya. Roho Mtakatifu anatakiwa kulindwa. Anaumia, ni mwenye hisia. Utakapofanya vitu vibaya, mpendwa, anaumia, anaumia, ana uwezo wa kuumia. Haleluya. Hana tofauti na mke wangu Grace. Grace mke wangu pale nyumbani, tunapokuwa tunaishi pale nyumbani, kama nitafanya kitu kibaya kitamkwaza moyoni mwake. Ndivyo ilivyo. Roho Mtakatifu ana haiba zote, anasikia, anaumia, anaugua ndani yetu, analia ndani yetu. Hivyo tukimhuzunisha, tutakuwa hatuna Mungu ndani yetu, tutatembea peke yetu. Kama vile Grace nyumbani pale nikimuuzi, atasema naenda kwa wazazi wangu, ina maana ataniacha, nitabaki peke yangu. Haleluya. Paulo analiambia kanisa hivi, msimuhuzunishe Roho Mtakatifu, atawaacha, mtabaki peke yenu, maana ndiye aliwagonga na chapa ya muhuri wa wokovu wenu. Kwa hivyo akiwaacha tu, hamtakuwa na wokovu tena, mtakuwa na mazoea katika wokovu, mtakuwa na desturi tu na jina la wokovu, lakini hamna original ya wokovu. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu ana haiba. Roho Mtakatifu ana hisia kama unavyosikia wewe. Haleluya. Roho Mtakatifu ana maumivu kama unavyoumia wewe. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu ni mwandani wetu, anakaa ndani. Hivyo Paulo, nataka nizungumzie mstari kwa upana mpendwa, maana mstari huu ni wa muhimu sana kwenye maisha yako. Baada ya kutenda kitu kinaitwa dhambi kwenye maisha yetu kinachohusiana kinyume na mapenzi ya Mungu, Roho Mtakatifu anatuacha, anajitenga na sisi. Kwa nini? Tumesikia pale B kwamba ndiye aliyetugonga chapa ya muhuri kutuleta kwenye wokovu. Amen. Kitakachomfanya Roho Mtakatifu arejee ndani yako ni toba ya kweli na kuchukia matendo yasiyofaa. Amen. Amen. Mstari wa 31. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Amen. Mstari wa 31. Uchungu wote, ghadhabu, hasira na kelele zisizotambulikana kwenu ziondoke. Amen. Kwa nini Paulo anasema hivi? Paulo alikuwa na maana sana, kwa sababu makelele kwanza, kukiwepo na nini? Kukiwepo na haya amesema ya kwanza hapa mstari wa 31, uchungu. Uchungu unakufanya hata usiweze kuomba. Uchungu. Ghadhabu inakufanya usifanye chochote. Hasira itakufanya usiombe. Vyote hivyo, makelele ya ajabu ajabu yaondoke kwenye maisha yetu ya wokovu tulioanzisha. Tambua mpendwa, ukiingia hasira au ghadhabu au uchungu ukashindwa kurudi kupiga magoti chini, tunakuhesabu mfu, umekufa. Mfu kiroho, kimwili watakuwa wanakuona unatembea, na unaweza kuwa na jina la ulio hai, unaitwa mpendwa uliookoka, Lakini katika ufalme wa Mungu umeshawekwa X. Una jina tu kama kanisa moja. Katika kitabu cha Efeso tulisoma kanisa moja. Kuna kanisa moja pale Efeso katika makanisa saba anasema una jina la kwamba u hai, lakini kimatendo yako, kwa matendo yako yanadhihirisha wewe ni mfu. Haleluya. Unajua jina linakutambulisha tu kwa nje, kwa sababu wewe unaitwa fulani, unaitwa fulani, lakini ndani inawezekana matendo ni mfu, yana X. Haleluya. Paulo anakataa. Mstari wa 30 ametuambia Roho Mtakatifu tusimhuzunishe. Ili tusimhuzunishe, anasema mauchungu, magazabu, gazabu zinazotujaa, hasira hasira, maneno ya ajabu ajabu yaondoke yote kwetu, mitabia tabia, mikelele isiyokuwa na maana, mikelele ya ajabu ajabu itoke kwetu, bali hivyo tutaweza kumpendeza Mungu na tutaendelea kukaa vizuri. Watu wa mataifa walikuwa na makelele ovyo ovyo. Makelele ya watu wa mataifa yalikuwa ya ajabu. Tunaona kwenye Biblia, ukisoma Agano Jipya unaona makelele, hata Agano la Kale. Tutaona kipindi cha Eliya kule walikuwa na makelele ya ajabu, wakashindana na Eliya, wakamwambia hata huyo Mungu wako hawezi, hata hivi na hivi. Wakataka wenyewe wajionyeshe ni wana uwezo, wakaanza kusema bahari ni Mungu. Eliya akawaambia yupo Mungu mnayemjua, yupo Mungu. Eliya akawapima kwa vitu vidogo sana. Makelele ya watu wa mataifa, watu tuliookoka tunapaswa tuondokane na makelele ya ajabu ajabu. Una makelele mpaka jirani yako anasikia, hata huwezi ukamjenga tena kumpa kitu kinachoweza kutoka ndani yako. Ukimwambia habari ya wokovu hakuelewi kwa sababu una makelele. Jirani yako pale, jirani tu anakusikia kila siku ni ugomvi nyumbani, kila siku ngumi, kila siku maneno mnarushiana, matusi mnarushiana. Hawezi. Makelele ya ajabu ajabu. Hawezi. Hawezi kuja kuokoka. Hawezi. Maneno yako yanamkatisha tamaa. Unazungumza kila siku vibaya na watoto wako, kila siku vibaya, na majirani wanasikia, na jirani yako wa karibu tena ule wa dini ya hivi anasikia. Haji. Paulo anasema bali maneno yenu yakolee munyu, yawafae wahitaji. Amen. Mstari ule wa 31 tumeambiwa makelele kwetu yaondoke, Na ubaya wa kila, na pamoja na kila namna ya ubaya ziondoke. Wapi? Namna gani za ubaya? Namna ya ubaya wowote ule uondoke. Kuna watu mko hapa leo amsemeshi hata marafiki zenu, amsemeshi ndugu zenu, hampo katika hali ya kuzungumza, na mnasema nilimsamehe tu, lakini tusijuane. Hakuna msamaha wa namna hii. Kila msamaha lazima uwe na majibu. Kila msamaha lazima uwe na ukaribu. Tena kuna watu mko hapa, ubaya wa kila namna mnapaswa tuuache. Paulo analiambia kanisa la Efeso, ubaya wa kila namna uondoke kwenu. Ni kujitahidi, ni hali ya kujitahidi, ni hali ya kuchukia. Nimesema hivi, andika kuchukia kurudi kule kwa zamani au kwenye maisha ya zamani. Ni kuchukia hali fulani fulani unapoziona ndani yako. Haiza zina ubembelezaji mpaka zinakuletea hamu na hali fulani. Zichukie kama unavyochukia kitu kinachoitwa sumu. Usipoweza kuchukia tabia yoyote ndani yako inaumbika. Haleluya. Lazima tuchukie. Amen. Ukiwa umetambua wewe upo kwenye agano, umegongwa muhuri kwenye agano la wokovu, chukia kila hali. Paulo anasema. Tuko kwenye kitabu chetu cha Waefeso, tunaenda kumalizia sura ya 5 leo, tutaenda kumalizia sura ya 6 tukija tena kukutana. Amen. Hao nitaanza labda kidogo sana sura ya 6 na nitaenda kumalizia siku nikija. Amen. Anasema hivi mstari wa 32. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkisameana kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Umeona hilo neno? Mstari wa 32. 32 Paulo analeta hitimisho. Amen. Hitimisho la Paulo anasema hivi, mtume anasema tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, Wenye kuhurumiana. Niishie kwanza hapo. Wenye nini? Kuhurumiana. Amen. Paulo aliona watu wa mataifa hawana huruma. Ilikuwa ni ngumu sana kwa watu wa mataifa kuhurumia. Amen. Hawa ndiye waliokuja kuleta balaa kwenye hali ya kupinga hata wokovu, wakawaua mitume, wachinja kama mbuzi, kama kuku zile walishwa tuchinje tule, wakawachinja kina Petro, chinja kina Stefano. Stefano alipigwa mawe hata kuchinjwa, walimpiga mawe mpaka anakufa. Watu hawa mataifa hawa, watu hawa waliokuwa kinyume na injili ya Kristo, wakampiga wakamuua, wakachanganyikana na Wayahudi wenzake humo humo, wakampiga wakamuua. Huko Samaria walikuwa wanapingana na Filipo kwa nguvu kubwa, na wakimwamini mchawi Simoni tu. Lakini baada ya Filipo kusimama imara akionyesha ukuu wa Mungu ulio ndani yake, kwa sababu yule Filipo alikuwa amebeba jina la Yesu na nguvu za Yesu zilijidhihirisha mle ndani. Haleluya. Nini mstari huu unatuambia? Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi na wenye kuhurumiana, tuweze kupatiana riziki sisi kwa sisi. Mwenzako anahitaji unacho, msaidie. Mfadhili anahitaji. Mfadhili, Paulo anaambia hili ni kanisa, mwe wafadhili ninyi kwa ninyi. Utakuta wapendwa tumezikika, wengine hata vazi hakuna, anataka kutembea na kinguo kimeisha, anapiga na viraka, yeye anavyo ameweka masandukuni tu, anakataa. Paulo anasema tuwe wafadhili sisi kwa sisi, maana bila njia hiyo ya kufadhiliana sisi kwa sisi tunamtukana Kristo aliyekufa msalabani. Upendo wa Kristo utakuwa wapi? Upendo wa Kristo utakuwa wapi? Mwenzako ana chakula, we unacho, unamuona unakula unashiba, una hela kubadilisha mboga, mwenzako anakula mboga moja, hana uwezo, wewe unafurahia tu, unasema mimi Mungu amenibariki bwana, kwanza dagaa kwangu hazipikwi siku hizi na matembele kwangu siku hizi nakula wiki mara moja. Haikusaidii chochote, hata moyo wa Mungu haupendezi, hautafurahia. Kuwa wafadhili ninyi kwa ninyi, huo ni moyo wa Baba aliyetupa ndani yetu. Mwenzako ana kiatu, una hela, nenda mnunulia. Ana vazi, nenda kamnunulie. Usije ukasema kwa nini yeye asitafute. We Mungu amekupa, amekubariki, mfadhili, na usitake fadhili kutoka kwake, ili uone kile Mungu atafanya kwako. Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kipimo kile kile, kitakuwa kimejaa, kushindiliwa tena hadi kumwagika. Luka sura ile ya 6 mstari wa 38. Niendelee. Huruma, hurumia wenzako wakati wana shida. Hurumia wakati ndugu yako anapitia kipindi kigumu, sio wakati wewe wa kumsema, muhurumie. Amesema tufadhiliane na kuhurumiana, kuoneana huruma. Haleluya. Huruma kwa mtu uliokoka ni ya muhimu sana. Kwanza kwa ndugu yako aliyokoka, kisha kwa ndugu yako aliyoko nje, muonee huruma na kumhurumia pia. Amen. Haleluya. Pili, baada ya kuhurumiana nasema mkasameane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Umeona? Bii yake anasema tena muondoke mkasemeane ninyi kwa ninyi kama Mungu alivyowasamehe ninyi kupitia Yesu aliyoenda msalabani. Sio mko hapa kwa sababu mlikuwa na uzuri au mlikuwa na juhudi ya kumtafuta. Hayupo hata mmoja hapa. Hayupo hata mmoja kwa matendo yake mema angestahili. Hayupo hata mmoja. Biblia inasema katika Isaya, hata kama matendo yenu ya haki ni mengi kuliko dhambi zenu, ni kama matambara machafu mbele za Mungu. Matendo yako hata yangekuwa mengi kiasi gani, hayawezi kusamehe makosa yako ndani, hayawezi kusamehe dhambi, hayawezi kusamehe dhambi, bali ni toba ya kweli ndio itasamehe maovu ndani ya moyo. Haleluya. Anasema kama na Mungu alivyowasamehe ninyi katika Kristo Yesu Mwokozi wenu. Mwende kwanza mkasameane.
Neno msamaha lina nguvu, lina maana. Wewe mama, wewe baba ulioko hapa, neno msamaha ndiye neno lenye kuleta umoja ama upendo kwenye ndoa, kwenye familia, kwa watoto na kwa kila jamii inayokuzunguka. Kama neno msamaha liko mbali kwako, kama neno msamaha liko mbali kwako, Kristo hajafanya ukombozi kwenye maisha yako. Unanielewa? Unasema mchungaji anasema nini? Ndio ninakwambia, ndio mwalimu wako leo nakwambia, na Roho Mtakatifu ndio ananishuhudia. Nakwambia kama neno msamaha kwako liko mbali, bado hujatambua thamani ya ukombozi wa Yesu aliyofanya kwenye maisha yako, na wokovu wako unachenga nyingi. Haleluya! Kama umefikia hauna huruma ndani yako, wokovu wako bado unahitaji kusugua goti kumtafuta Mungu akupe neema ya kujua kuachilia. Haleluya! Maisha yangu yote na Roho Mtakatifu shahidi, ikiwa kuna mtu sijamwachilia kwenye maisha yangu kwamba sikuwahi kumsamehe na Mungu akanihukumu kwa dhambi hiyo, nikwambie ukweli, kwa habari ya kuachilia, nimeachilia mpaka hata kama mtu mwenyewe atajihisi tu labda sijaachiliwa, lakini nishaachiliaga mpaka. Unanielewa? Nendeni mkasameaneni ninyi kwa ninyi, kama na Mungu alivyofanya kwenu ndani ya Kristo alipokufa msalabani Kalvari. Amen. Amen. Ukiwa hapa hauwezi kusamehe, nenda ukaombe rehema sana na uende ukasamehe. Msamaha una nguvu ya kuleta ukombozi kwa rafiki yako, kuleta ukombozi kwa ndugu zako, ukombozi kwenye maisha yako. Amen. Neno msamaha lilinifanya nikaokoka. Kwa hivyo nisiposamehe itakuwa ni ajabu sana, maana niliingia kwenye wokovu, neno la mwisho ilikuwa ni kusamehe. Nilihubiriwa neno msamaha na hilo neno msamaha likaleta uumbaji wa wokovu ndani yangu. Wacha uganga na kuacha kuwachukia wengine na kuwatangazia mnisamehe na mimi nisamehe na ama nisamehe, nisamehe. Haleluya, amen. Nini nataka kusema? Neno msamaha liwe na maana sana kwenye maisha yetu. Paulo anasema katika Kristo mlisamehewa ninyi. Amen. Katika Kristo mlisamehewa ninyi. Jamani, kanisa mwe watu wa kusamehe. Kanisa lisiloweza kusamehe, hilo sio kanisa la Kristo, halitakuwa na Mungu ndani yake. Amen. Kanisa lazima liwe na uwezo wa kusamehe. Uchungu msikae nao mkalala mpaka makesho kutwa, achilia. Amen. Makelele yakome kutoka ndani mwenu, tutamhuzunisha Roho Mtakatifu, atahuzunika. Paulo anakataa, anasema haiwezekani. Ndivyo ilivyo kanuni zote hizo, hata upande wa giza, wale wa gizani nao wanajitahidi wasimhuzunishe shetani wao ndani yao, ili aweze kufanya kazi na wao. Haleluya, haleluya. Kila kitu kwenye agano lililoliingia kina masharti. Amen. Sura ya 5 mstari wa kwanza, nataka nisome maandiko machache kisha nikaairishe hapo. Amen. Vivyo hivyo mfuateni Mungu kama watoto wapendwa, mkapendane katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili ya yenu sadaka zabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Amina. Tunaishia hapo kwa leo. Mtume Paulo anahitimisha kwa mstari wa kwanza sura ya 5, anahitimisha sura ya 4 kwa sehemu hiyo kidogo, anasema ninyi muondoke, Hivyo Mfuateni Mungu kama watoto wachanga. Amen. Mfuateni Mungu kama watoto. Anasema katika Marko 13, anasema katika Marko ile sura ya ngapi? Ya 10, mstari wa 13 hivi. Mwenye Biblia yako nenda pale. Sura ya 10 mstari wa 13 anasema hivi: basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakamkemea. Ila Yesu alipowaona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Amini amini nawaambia, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama watoto wadogo hataingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono juu yao, akawabariki. Amen. Mstari wa 15 wa Efeso anatuambia Paulo neno hili, vivyo hivyo mfateni Mungu kama watoto wadogo wapendwa, mwenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato, ama kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Amen. Amen. Kwa hivyo embu jitahidi kutembea kama mtoto uliyependwa, watoto wadogo waliopendwa na Mungu. Kwanza Yesu alijitoa akatupenda sisi, Tena akafanyika kuwa sadaka dhabihu kwa Mungu yenye ni sadaka ya harufu ya manukato mbele za Mungu. Mungu anafurahishwa na sadaka ya Kristo aliyoitoa pale msalabani ya ukombozi. Vivyo na sisi tumfuate Mungu kama watoto wadogo wenye kupendwa. Tuonyeshe upendo wetu kwa Mungu na udhihirisho kwamba tulipendwa na Mungu, na sisi tujitoe kama hivyo hivyo kama dhabihu ya upendo kumfuata Mungu kwa hali zote, kwa hali na mali, tukiuhifadhi umoja katika upendo, tukihifadhi wokovu wetu kwa kuulinda kwa nguvu, kwa gharama zote, tuwe watakatifu ili tuweze kumlaki Bwana siku moja mawinguni. Amen. Mungu Baba wa mbinguni awabariki. Kwa leo tutaishia hapo, tutakuja kuendelea siku tutakayorudi hapa tena kwa ajili ya kusikiza. Amen. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako Bwana walioketi chini kusikia kutoka kwako. Mungu mwaminifu, umekataa sana tusirejee kwenye tabia zetu za mwanzo, maisha yale ya kwanza. Baba, unakataa tusiyarejee tena, tusienende kama watu wa mataifa ambao akili zao zilifarikishwa na kutiwa gazi, kisha wanajichanganya kwenye hali ya kujichafua. Baba, sivyo unavyotaka sisi tuenende. Baba, unataka tuenende kama watu wa nuru tuliyefahamu kweli iliyo katika Kristo Yesu, tukaweze kujengana, kusameheana, kuweza kupeana, kujengana, hata kusaidiana. Baba, tukitembea kama watoto wachanga tuliyependwa na Mungu wetu na Kristo Yesu uliyetupenda kwanza ukatufia msalabani, tuweze kusemeana sisi kwa sisi, tuweze kuhurumiana, tuweze kujali na kuyafanya mapenzi yako. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Roho Mtakatifu uliyetugonga muhuri, oh, sema nasi, sema na kila mmoja mmoja jioni hii, sema na mama huyu, sema na baba huyu, ni wapi ambapo Baba ameenda kinyume? Sema nao Mungu, ili tukatengeneze njia zetu, tukatengeneze mapito yetu, tukatengeneze Bwana, tukarekebishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba wa mbinguni, dhihirisha neema yako, dhihirisha uweza wako, dhihirisha nguvu zako kwa jina la Yesu. Baba, tenda, tenda hata sasa, tenda e Bwana, dhihirisha nguvu zako. Roho Mtakatifu, Tenda sasa, tenda sasa kwa jina la Yesu. Tenda Bwana, tuhurumie Bwana. Wakati mwingine tulienda kinyume Baba na mapenzi yako, tulienda vibaya, tuliwadharau wengine, tuliwatendea mabaya, tuliwadharau, tulishindwa kuwasamehe. Baba wa huruma, tusamehe sasa, samehe watoto wako, tusamehe jioni ya leo, tusamehe Mungu, tusamehe Bwana, kama watoto tuliyependwa kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Baba, iturehemu, itusafishe kanisa lako ili tuwe na ujasiri. Wakati mwingine tulimzimisha Roho Mtakatifu naye akatuacha. Baba, tunasihi, turehemu Bwana, tuachilie Bwana, tuachilie Baba, toka kwenye hatia, toka kwenye hukumu, toka kwenye mapigo, toka kwenye kupigwa na wewe Mungu, tuachilie Bwana, tusamehe Yesu, turehemu Bwana, tunarejea, tunarejea kwako Yesu Kristo, tunarejea. Roho Mtakatifu, turejelee, turejelee, turejelee Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, Roho wa uzima, Roho wa haki, Roho wa Mungu anayetawala milele ndani yetu, uliye kiongozi wetu, tusaidie Roho Mtakatifu. Omba mbele za Bwana, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, niweze kuyaishi maisha matakatifu, maana siwezi pasipo Roho Mtakatifu kutenda yaliyo mema kwa jirani zangu, kwa rafiki zangu, kwa jamii yangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwa kanisa langu. Mwambie Bwana siwezi, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie, wewe wa huruma, usiniache, nirejelee, nijaze nguvu, nijaze neema kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Baba kwa ajili ya neema yako, uweza wako, nguvu zako katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Yesu kwa kutusamehe. Asante Baba kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Baba, asante kwa kutusamehe. Asante Yesu kwa majira haya na wakati huu Bwana, tazama tulikuwa mbele zako Baba, tukipokea kutoka kwako karama na vipawa, maelekezo kutoka kwako kupitia mtumishi wako Baba. Asante kwa kuwa umesema nasi, umetuonya, umetufundisha, umetukataza kurejea mambo machafu yale ya zamani, kurudi kwenye utumwa, utumwa wa dhambi, utumwa wa dhambi, tabia mbaya, tabia zisizofaa. Roho Mtakatifu, tunakusii, tunakusii, Baba, tunakusii, usituache, tusamee Bwana, turehemu, tusamee, tusaidie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunakusii tukae katika upendo, pendo la Kristo, pendo la kweli katika jina la Yesu, lisilo pendo la kinafiki. Tuwe na pendo la udugu, pendo la udugu la kutenda mema, tenda mema wala si mabaya, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ninakuseta shetani, huna mamlaka. Ewe joka la zamani, toka, haribika, achia kanisa, huna mamlaka, achia umoja wetu, achia upendo wa Kristo, achia upendo wa Kristo, achia umoja wa Kristo, kazi ya Kristo isonge mbele. Toka, achia kanisa, huna mamlaka juu ya mama huyo, juu ya baba huyo, juu ya kanisa, huna mamlaka. Toka kwa jina la Yesu, huna mamlaka ya kuchelewesha, ya kudumaza, ya kufifiza watu wa Mungu. Huna mamlaka ya kudidimiza kazi ya Bwana, kudidimiza wokovu wa watu, kurudisha nyuma maisha yao, kuwarudisha kwenye tabia za zamani walizozitoka. Toka shetani, huna mamlaka. Toka, achia, huna mamlaka. Toka, achia. Nimegundua hila zako, tabia zako, ubembelezaji wako, usemaji wako. Toka, ondoka, haribika, toka, ondoka kwa jina la Yesu, huna mamlaka.